Guys, kimeumana. Ah, mavi tambarani. Tutam mavi tambarani.
Kenyans, Ol Kalou effect. Result number 1, choices have consequence. Leo nawapeleka moja kwa moja kwa Wakenya wenzetu, watu kutoka kaunti ya Wajir. Tusikize hii video before I explain. Kenyans, explaining the video, huyo ni mwakilishi wa kiti cha akina mama katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Fatuma Jehow, ambaye anazuru eneo bunge la Wajir Kaskazini kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
My friend.
She is visiting Bute for the first time since she got elected, and Wajir North is part of the constituency she represents. Honorable Fatuma Jehow, watu wa Wajir kwanza asanteni sana. Tunasema asante. Hivyo ndo unakaribisha mtu ambaye ako na kiburi. Honorable Fatuma Jehow, why did you use, there is a skyward. Wajir has a very international airstrip there. Very nice. Were you trying to traumatize people? Were you trying to pass a message that you had to hire a helicopter that can cost between 300 to 400,000 Kenya shillings a day ndo uende utishie watu wa Wajir North, ndio? Watu wa Wajir as if they know nothing. Na watu wa Northern Kenya, let me tell you, hizi ndo shida tuko nazo. Tuachane hata na siasa ya kina Ruto na kina Sifuna na kina Raila. Our leaders will never beat the allegation. Why all these expensive things? All of you apparently, I know I'm not going to mention, a good number of you and your kids are abroad. Siwezi taja hiyo. Why all these expensive things? Na ile msemo tulikuwa tunaambiwa juzi, Northern Kenyan leaders will care about halal food but not halal income. This is the truth. Fatuma Jehow, the highest a constituency can receive currently under NGAAF is 7 to 8 million. You want to tell me you are paid the salary of 800,000. You are using 50% of your salary to purchase or to rent or to get an helicopter that goes kwenda kusalimia watu wa Wajir. Watu wa Wajir nasema asanteni sana. Na Wakenya wacheni niwaambie ukweli, especially the people of Northern Kenya. Let us remove clanism from our politics. We are going to get it right. Because they have taken us for a ride. What do you mean by telling me you have never visited Wajir North constituency? Na hii ndo mara yako ya kwanza. And I'm telling you, and I'm telling national leaders, akina William Ruto, the moment you will start to see the leaders who are supporting you falling down, munaanza kushtuka the kind of advices and where you get from. Wakenya, lazima tunasema hongera kwa watu wa Wajir. That is how you treat people. That is how you treat leaders who have no respect for the roles and the responsibility that has been endowed on them by the Kenyan constitution and what they need to do for the people. Very nice. Ol Kalou is coming slow and steady. Tuendelee na tumakinike sana Wakenya.
Wajir women rep leo ameenda Wajir na helicopter. So unajua hawaishingi huko. Wako na very many apartments in Nairobi. Ame show up na helicopter anaenda kwa unajua sasa ni wakati wa campaign, so people have to show up. You know, they come with the helicopter, they do whatever they are doing, they go back home, because why should they live amongst their people when there's nothing they've delivered? Wacha watu wa shout one term. Hey, mtajua mjui guy. I can't wait for us to go to the ASAL counties, Wajir, Mandera, Garissa. Aki watu si wanatuita huko. But you guys, let me roll that tape mujione.
One term Ruto must go. We must go. And all the bad leaders.
Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Asanteni.
Sisi kila siku vijana wetu wanauawa, mai tusaidia. Hatutaki kurudi na pesa yenu tafadhali sana.
Yes. Watu wa Isiolo, mko na maajabu sana. Before I comment on this video that happened yesterday, I saw another video, lakini hiyo time nilikuwa nafanya mtihani nikaacha. A woman was coached aende aseme, Madam Senator Dulo wakati alikuwa kwa meeting, unajua alinirushia mikono ikanikwaruza kwa macho and everything. I want to ask that mama, mom, who told you kazi ya senator ni kukupea pesa? Who told you the senator is elected to give you money? Actually, the senator even has no budget. The office of the Senate, leave alone even Honorable Dulo, has no budget. Kazi yake ni representation, legislation na oversight. It's very sad. Naona kwa hii video ya jana in some fundraiser, ndugu yangu, I know you very well, my brother. You are an appointed individual. You cannot just wake up, argue with people's representative. And what has Fatuma Dulo done wrong? Kama ni oversight amefanya, watu wa Kulamawe, Modogashe, you guys, I'm not saying this because I'm supporting her or anything. I just need to give credit where it is due. Kama si yeye hii barabara ya kwenda Modogashe Kulamawe and whatever she did in terms of compensation with the former late MP, nobody would have had that. Watu wa Isiolo, our teaching referral hospital is on the deathbed. When the senator brought akina Okiya Omtatah, akina Moses Kajwang, you guys mulipewa pesa mukafanya maandamano for the very same senator that is trying to help you. When the drought locust money was brought to Isiolo during the time of Dr. Mohamed Abdi Kuti, 357 million climate change fund, that money went missing. Were it not for the senator, that then Senator Dulo, hiyo maneno haingejulikana. What do you want from an elected individual? Watu wa Isiolo, who told you that you should demand money from a senator? You should demand money from any elected individual. Na munaanza kuleta propaganda. And you know, this is why people are blinded. Watu wa Isiolo, I'm supporting Honorable Dulo not because she's a Sakuye or not because people, like some people wanasema we are not going to elect her because she's a Sakuye. No. If somebody is delivering na anafanya kazi, and it's not only me. I've been to Oldonyiro, watu wa Oldonyiro, why if not for the lobbying of the senator, hawangepata stima. The same case with a lot of issues in Isiolo Southern land compensation. Mtu akifanya kazi, you elect them and you give credit where it's due. Wale watu mnapewa pesa, do you even understand how difficult it is to be a top 5 senator in this country? Yani you are performing more than the likes of Boni Khalwale, more than the likes of Cherargei, and that is the senator for Isiolo. Na munaleta propaganda hapa sahi. I don't know what wa Isiolo, I just need to tell you one thing. Yesterday, the senator said the treasury of Isiolo is in Nairobi County. Na muamini. The other day she demanded the ghost workers and the payroll na mambo ya payment. Can you imagine you are a nurse in Isiolo County government, you've not been paid for 5 months and you are still being given some money to oppose whatever the senator is saying. They cannot pay your salary, but they can give you money for propaganda and blogging. Watu wa Isiolo, I don't know. I've never had an issue with that. The other time, at a personal level, anytime I could call the senator's office, and not her, her staff, her personal assistant, and I tell them, nahitaji report ya Office of the Auditor General, the unreleased, nahitaji report ya the Parliamentary Committee and Budget Appropriations. She has never failed to send me those reports through her staff. And now here we are. Everything has been reduced to propaganda. This is people's representative, Governor Guyo. We know the other time, I think last year, but one, last year actually, you said, and you humiliated her in public, akisema, oh, she goes sleeping with a young man in Nanyuki. Watu wa Isiolo, if we are going to reduce our politics to hatred, propaganda, hakuna mahali tutafika. I don't have any issue with the senator when she comes to the public and tells us pesa zenu zinaibiwa, because that is her job. She was elected to represent the affairs and the welfare of the county. Mnataka kazi ingine gani senator anafaa kufanya, watu wa Isiolo?
Lakini muendelee na hii propaganda, and I can shock you, you will end up electing some people in this county government who will be even worse than this Guyo whom we are complaining about currently. And people have moved ahead. Isiolo used to be the gateway of the northern Kenya. Sahi Isiolo is the last. Akina Mandera wote wametupita. Akina Garissa, Wajir, Marsabit. We have now been reduced to nothing. And when a leader is coming to speak for you, munaanza kuleta propaganda. I really feel bad for that mama. Mom, hata kama ulipewa 10,000, 20,000 na unakuja kusema ati the senator rejected you when you reached out for help. Yes, the leaders can help, but it is not the responsibility of the leader to give people money according to the constitution. Lakini watu wa Isiolo, you are not ready for this conversation. Juzi mlitengeneza propaganda hapa, mnasema Galmadido unajua anataka kuwa member of parliament Isiolo South 2032, he is not supporting a certain candidate kwa sababu hiyo candidate ni stumbling block between his ambition and the ambition of that leader. Watu wa Isiolo, tafadhali mumakinike sana na Mungu awabariki.
Women Rep wa Wajir ameenda ground leo. Imagine since 2022 leo ndo anakanyaga ground. So ameenda pale Wajir North and ground ni kumoto, ground ni kumoto. Everybody wana chant one term, one term, one term. Na iwe funzo kwa wengine, iwe funzo, iwe funzo. Unawezaje abandon watu kutoka 2022, sasa ndio unarudi kutafuta votes, unarudi kuconnect na ground? Iwe funzo, one term siku zote.
William Ruto, William Ruto. Sikia, hao watu wamekupangia. Nikwambie tu, mimi tu ndo naweza kuambia siri. Hao watu wamekupangia na hao watu watakutoa hiyo State House. Kama unaweza nisikia tu, nisikie, hao watu wanakutoa State House. Kwanza unajua nilisikia, Nilisikia Sifuna akisema ati wangu naoa watoto, eh? Ati wangu naoa. Kwanza hiyo walisema jana pale Taveta, ati wangu naoa watoto, wewe una sijui unafanya unaibia Wakenya, eh? Ati hata kule Ol Kalou ulishindwa we. Hey. Na unajua Gachagua alisema aje? Gachagua alisema ati hiyo ilikuwa ni kionjo tu, na ukweli, na kusema ukweli kusema ukweli, Ruto, Gachagua alikuosha 25,000 na uko na 5,000 guy, guy, na ulipeana gas, ukapeana mattress, ukapeana boat, Maji ukawawekea. Guy, yeah. Na ukapewa gas. Zima hizo gas zako, zima gas zako Ruto. Na nilikuambia usiwapatie gas normal, wapatie M gas. Saizi ungekuwa ushazizima zote watumii, Wangekuwa wamehang venye watu wakoko walihang, lakini sasa wewe uliwapatia hiyo gas ingine watarefill tu. Mattress nayo uliwapatia government of Kenya, of which mnaweza enda door to door na muziendee. Maji nayo mnaweza kata, lakini unajua sasa pipes, mtatoa aje pipes? We Ruto, hawa wanaume wamekupangia, Sasa kule Trans Nzoia kuna Chesang alienda jana. Akaambia vijana ni aje, unajua kuna mkutano nitakuwa hapa tarehe 25, nataka ni woi, na kuambia Chesang alitolewa mbio, alitolewa mbio. Ruto, hawa watu wamekupangia. Haya, hawa watu wamekupangia. Uliona, imagine Ol Kalou watu wamejaa ngori mpaka wanaambia karao, fanya hivi, simama tuonyeshe mmebeba nini kwa gari. Inafanyikanga wapi? Inafanyikanga wapi Mheshimiwa Rais? Inafanyikanga wapi? Inafanyika tu Kenya, mahali watu wamechoka. We kai. Sasa MCAs wa Central wengine wanasimamishwa kwa barabara, wanaambiwa okay, wewe una support Ruto, rudi mahali umetoka, rudi mahali umetoka, rudi huku hauongei, rudi mahali umetoka. Ah, wacha hiyo sasa, acha nikupee mshene ingine Ruto. Mimi unajua mimi ni Mkenya mwaminifu na kupea mshene vile ground inasema.
Sasa Natembeya naye amesema hivi, Sifuna asikanyage Western tena campaign. Mkutano wake ya mwisho ikuwa 26. Kutokea hapo aende huko nje. Sasa Natembeya amesema ataenda kwa kila constituency yeye mwenyewe, kila constituency akiambia watu watoke UDA na ODM kabisa, ndio usipate kitu. We, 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 we. Hey! Hapana, hapana. Kwani ulikosea watu nini mkuu? Mkuu, ulikosea hawa watu nini? Hawa watu wamekupangia. He. Mkuu, sijui kama uliona clip ya Tana River, ni Taita Taveta, uliona? Mkuu, uliona hiyo clip? Kama hukuona, kuja comment section, kuna mtu anakuwekea sahi. Kuna mtu anakuwekea hiyo clip kwa comment section. Hao watu walikuwa wengi. Hey. Sasa we niambie mkuu, tuambiane tu ukweli. Kama Sifuna anakupeleka kama pikipiki ya kuibwa, Gachagua naye amekuwekea wanted. UDA ikisikika tu watu wanatoka mbio. Kalonzo okay, amekuwa soft, lakini yeye anakuanga soft, soft, soft performer. Yeye msijali na yeye, mambo yake yanakuanga hatari mwecheche. Matiang'i naye ameamua hata Simba Arati apumui, na wewe ndio you are confident huko Kisii. Eh? Wewe. Haya, mimi nilikuambia vizuri sana, wacha kupeleka kufungua kampuni Uganda, ati sasa kazi zinaenda Uganda. Wachana na hiyo. Nilikuambia wacha kupeleka kazi zingine Tanzania, ukusikia. Nikakwambia maneno, wacha kusema ati vijana ni vichwa ngumu au watoto wafunzwe na mama zao, wasipofunzwa na mama zao tutawapiga risasi ya mguu. Haya, mimi nikakwambia wakikuja maandamano town, au watu wanakujanga na iPhone, wacha wafanye mikutano yao waende. Ambia watu wako wasijaribu kuwa engage. Eh? Sasa ukaachilia watu wako wakaleta goons, wakakuja wakavuruga watoto. Haya, nikakwambia ongea na watu wako, waache hizi mambo za goons goons, utaki kusikia. Mara sijui ashaleta goons kwa nini, kwa kanisa. Ruto, Ruto. Enyewe ni kama hata wewe unataka ukuwe one term. Wewe pia ni kama unataka ukuwe one term. Sioni kama hiyo two term unataka. Juu hata hujaiongelea. Ni kama unataka ukuwe one term.